Wanawachuoni wanasema kuna kipindi mwanamke anakuwa tabia yake anakasirika hovyo, lakini jambo la pili baya zaidi, huwa Mungu alivyomuumba huwa ni mwepesi wa kuelewa vitu vibaya. Unazungumza jambo katika mazingira ya furaha au pengine kwa utani, akalitafsiri anavyotaka. Yani haya ni maumbile yake total, ndo Mungu kawaumba hivyo wanawake. Sasa wanawachuoni wanasema usimgombeze, kwa sababu ukimgombeza mkeo, ukimjia juu na yeye akaja juu, kwa sababu mwanamke hatakiwi kupiga kelele, kujabizana na mume wake, kwa sababu wako wanawake wana tabia hiyo, anamfokea mume. Katika mazingira ya saikolojia wanasema wataalamu, mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Kuna wanawake hakuambii vizuri, maneno makali, uelewi. Unajua unamjahidi na mjahidina tu, ukishasikia hivyo usabililai zako basi una hata akili vizuri. Ni kweli, lakini haelewi somo kwa kufokewa, kwa sababu ukimfokea, ukimsema mwanaume mara nyingi huwa hakujibu, isipokuwa atakujibu katika action, afaal, kivitendo zaidi. Bahati mbaya hawasemi ulinifokea, usi ulinisema, hata hasemi, ila sikilizia katika vitendo baadaye. Baba fulani, naam, ada za shule za watoto sina hela, mambo mabaya, action hiyo. Anarudi saa 5 usiku, kwani unarudi saa hizi? Kulikuwa kuna fikra inaendelea msikitini markazi kule, ndio maana nikachelewa. Hakuambii ulinifokea, hakuambii. Si kheri ya Muislamu. Akiwa hana kheri ndo anapata upenyo wa kuingia baya ba kule anaingia, sema acha ninywe mpaka ninavyotaka nimkomeshe yule mwanamke, ana mdomo sana, na pengine akaingia kwenye uzinifu. Hakuambii ulinifokea, kwa sababu mwanamke anayepiga kelele ovyo kwa mumewe ni sawa sana yule mdudu kama nzi yule, akawa anapiga makelele hapa sikioni, unajisikiaje? Kama usukume hizi. Basi pia hakuna raha mwanamke mwenye kero, na huyu anaitwa atharthar, kathiru kalam, mwenye mdomo sana. Mwanamke afaifai kuwa na uu, mwanamke afungue masikio, afunge mdomo wake, amsikilize mume wake. Hilo halipo hilo, hili ni kosa moja kubwa sana. Sasa ukimuona mkeo ni tharthar, wamo tharthar mutatharthirun, ukiona mwanamke mwenye mdomo, saikolojia inakuambia usijibizane naye, kwa sababu ukijibishana naye yule mkeo, mnagawana majukumu, mnagawana utawala, mnagawana kile cheo chako. Tizama, hata kama una mtoto wako wa kiume, penginepo anaanza kuvuta masigareti, mabange, alafu anakuja anakuakia, we mzee uelewe, mimi nakwambia hivi, alafu wewe ukanyamaza ukamsikiliza, kisha baadaye ukaondoka. Baadaye anakufuata yule mzee, nisamehe bwana, yaishe. Lakini pale pale akipayuka mtoto, nawe ukipayuka, hata mimi nitakutia kofi. Sio unitie kofi, utakuwa unanionea bwana. Pale mnagawana majukumu ya uongozi. Sasa kama hutaki kugawana majukumu na mkeo, akija juu wewe nyamaza, lakini akija juu na wewe unakuja juu, siku nyingine linaingia tusi, anajua tunabwatizana, lakini atajifunza, kila nikimjia juu ananyamaza, anakusudia nini huyu? Kwani kunipiga hawezi? Kunijibu hawezi? Ndio dharau, umenyamaza kimya. Ah, si dharau, ndio nakusikiliza wewe, sema umalize. Ukishamaliza, haya, asante, ushasema, unaondoka zako. Hii ni chachu, nilikuwa nataka nizungumzie jambo hilo, lakini kwa bahati mbaya silizungumzii, kwa sababu wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali, kila sehemu kuna mazungumzo yake maalum.